Kiukweli kesi za viwanja sasa hivi zimekuwa nyingi sana, ila nimekuelewa. Wewe tangulia, mimi nakuja.
Sawa mwenyekiti, mimi naondoka, lakini mwenyekiti nakuomba fanya haraka sana, maana nimewaacha kwenye yale maeneo wako wanaonyeshana wanataka waanze kujenga, hivyo usichelewe mwenyekiti.
Ondoa shaka, mimi nakuja chap kwa haraka. Naingia ndani, najiandaa, kisha nakuja tujue mwenye haki ya kile kiwanja ni nani kati yako wewe na wale wanaojenga.
Sawa mwenyekiti, mimi naenda, fanya haraka sana, usichelewe mwenyekiti.
Hata usijali.
Haya. Sasa hili ndio eneo langu lote hili, mpaka huku mwisho pale ndio eneo langu hili nililokuambia.
Sasa mbona hawapo?
Mwenyekiti, uwanja huu wote ni wangu, najua watakuja tu. Walikuja na fundi wake kuja kuonyeshana wajenge, kwa hiyo ni lazima warudi tu, hawezi kuacha kurudi.
Basi sawa, wewe wakirudi uje uniite ili tuwahoji, ikiwezekana sheria ichukue mkondo wake na iwe fundisho kwa wale wote wenye tabia za kuvamia maeneo ambayo sio ya kwao.
Ni sawa, tafanya hivyo, maana kwanza mimi wamenikera sana. Mimi nawauliza vizuri, alafu anaanza kunijibu kwa dharau kweli. Utafikiri serikali haipo. Mwenyekiti, naomba fanya hima sana, likazie hili swala, maana wana nia mbaya sana.
Wala usiwe na wasiwasi, kesi yako iko kwenye mikono ya sheria, hakiharibiki kitu. Nikuhakikishie tu.
Basi sawa mwenyekiti, tashukuru sana iwapo nitafanikisha hili zoezi, maana kwa kweli uwanja wangu unaniuma sana.
Sawa, hamna shida.
Mimi nitakapowaona tu lazima nitakujulisha.
Sawa.
Haya. Lama, Lama, Lama. Njoo baba. Kwanza kabisa leo mwanangu, naomba usitoke hapa nyumbani na uwe makini sana. Ikitokea ukaona mtu kaingia kwenye kiwanja chetu, niambie haraka sana. Sijui unanielewa mwanangu.
Ndiyo, nimekuelewa. Kwani kuna mtu alisema kama anakuja kuingia kwenye kiwanja au kuna nini zaidi? Hebu nieleweshe, maana kwa maagizo hayo kunaonekana kuna jambo.
Wewe fanya kama nilivyokuambia, uwe makini sana. Sijui unanielewa vizuri.
Nitafanya kama unavyosema, nitajitahidi kwa makini.
Sawa baba.
Haya.
Sasa mimi ngoja niende. Ah.
Jirani, mbona kimya? Hakurudi tena ama? Maana nilikuwa nawasubiri kwa hamu sana, na hapo ndo angejua mimi ni serikali yenye mkono mrefu.
Ni kweli hawakurudi tena. Mimi huwa sijaribiwi, wangeuliza wakapata taarifa zangu, wangeozea ndani kabisa, na hilo ndio lingekuwa fundisho na kwa watu wengine.
Mimi nimekula kiapo. Nimekula kiapo kuwatumikia wananchi wangu. Alafu atokee mpuuzi kama huyo. We! Nitamsweka mbele ya sheria. Mchana kweupe bila kupepesa macho.
Mimi nakuamini, hakika hatukukosea kukuchagua wewe kuwa mwenyekiti wetu, na ninakuahidi awamu ijayo lazima upite tena tena kwa kishindo kikubwa sana.
Kweli eh?
Kweli kabisa, amini hayo, lazima upite tu.
Ni kweli. Siwezi kukubali kuona mambo ya kipuuzi yanafanyika kwenye eneo langu alafu nikayafumbia macho. Siko tayari. Niko tayari kushirikiana na wananchi wangu kupambana na wahalifu wote wanaofanya uhalifu kwenye eneo langu. Nitakuwa bega kwa bega na nyinyi ili kukomesha tabia zote za ajabu ajabu zinazofanyika kwenye hili eneo.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wewe usijali, tutashirikiana kwa mambo mengi tu.
Vizuri, vizuri kabisa. Nashukuru sana.
Ndio hivyo, mimi ni mwenyekiti najitambua bwana.
Sawa. Nini wewe, mbona unanistua?
Nimewaona kwenye kiwanja wanajenga. Wewe si ulisema kama nikiwaona nije kukuambia. Leo nimewaona wapo.
Kwa kweli wameamua kweli. Sasa mwanangu, kaa hapa hapa usiondoke. Mimi ngoja niende nikawaone, na ikiwezekana niwaulize waniambie vizuri, maana hawa watakuwa wananizoea sana.
Wewe nenda kamalizane nao.
Haya, mi ngoja niende.
Hivi hawa watu wanajiamini nini hasa? Kuingia kwenye eneo la mtu.
Si nimesha kuambia tangia mwanzo, sitaki mchimbe chimbe kwenye uwanja wangu.